Mtazamaji wangu, kufikia sasa tuelekee kule pwani tena, ambapo katika juhudi za kukabiliana na mzozo kati ya wanyama pori na binadamu, watafiti wamethibitisha uzio wa vipisi vya mabali almaarufu Kasaine Fence ikiwa ni njia bora ya kupunguza uvamizi wa tembo kwa mazao ya wakazi katika maeneo ya Kasigau kule Taita Taveta. Chris Kongoi ndiye mjumbe wetu wa kule na anashuka na taarifa hiyo kamili.
Huku vita kati ya binadamu na wanyamapori vikiendelea kukithiri, wakazi wa Kasigau Taita Taveta wamebuni mbinu mbadala za kuweza kupambana na shida hii. Wamebuni ua wa mabati almaarufu Kasaine Fence ili kuweza kulinda mashamba yao dhidi ya wanyamapori kama ndovu.
Akija afike kama 100 meters kule kwa pori, atasikia hii sauti ya hii mabati. Na sana sana ndovu hapendi kelele. Akisikia ile kelele mpaka ajiulize hiyo ni nini na asimame kwa muda mrefu. Kama amekuja akakuta hakuna upepo, haipiki kelele, akitokezea karibu anaona ile laini, anashindwa ni laini ya waya ya stima ama ni kitu gani.
Ikipigwa na upepo tayari inalia yenyewe, si lazima ndovu aguse. Vile vile upepo ukiwa mwingi zinalia zenyewe tu, ndovu akija anasimama anasikia, sababu pale mbeleni tulikuwa hatuwezi panda hivi, sababu hata nikipanda sitavuna, lakini saa hii ninashukuru naweza panda na niwe nyumbani na nivune.
Utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Western Kentucky pamoja na Chuo Kikuu cha Jomo Kenyatta humu nchini uliweza kuthibitisha kuwa kifaa hichi kinaweza kusaidia wakulima dhidi ya wanyamapori.
So we just tried it and saw it's working. So that's when we decided that we want to communicate this intervention to the whole world. We decided to test this fence. So we actually set about 4 experimental blocks and each with testing different fences. In the trials, we realized that Kasaine fence was very effective. So that means although metal iron sheets has been used elsewhere to construct fences, but nowhere else has it been standardized and also trialed like we did here in Sasenyi.
Mbinu mbadala kama hizi zinaweza kupunguza vita kati ya wanyamapori na binadamu katika maeneo yanayopakana na mbuga kuu ya Tsavo. Chris Kongoi, NTV,